Asali ya nyuki.
Wapenzi watazamaji, karibuni katika kipindi chenu mkipendacho Asali ya Nyuki Honey. Mimi ni wenu wa kila siku Maneno Heritier. Leo hii tumebahatika kumpata mkurugenzi mkuu wa kikundi kimoja cha vijana kinachojulikana kwa jina la Kosing Kosibu, na mgeni mwenyewe si mwingine tunayemfahamu kwa jina la Elijah Ruboneka. Karibu mkurugenzi.
Yes, asante.
Karibu sana.
Asante.
Tunafurahi kukuona mahali hapa.
Nashukuru pia kwa kunipokea, mimi ndio nashukuru zaidi.
Ndio. Ndio.
Mm.
Kwa kifupi mkurugenzi, mimi ni journalist wa kikundi hiki.
Mm.
Nafurahi sana kukupata, yani wewe nasikia unakuwa busy sana.
Ndiyo.
Yani nafurahi sana kukubahatika kwa kikundi hiki. Sijui kama utaweza kujitambulisha kwenye kikundi chetu, watazamaji wa kuona, wa kufahamu wewe ni nani. Karibu.
Mhm. Kwa kweli nashukuru sana kama nilivyosema mwanzoni kwenye kupata nafasi ya kukuja kwenye jukwaa lako hili kuweza kuongea na wasikilizaji wetu na watazamaji ambao wanatazama sasa hivi.
Asante sana. Ndio.
Na mimi kwa majina, kwa wale ambao labda wanaweza kuwa mara kwanza wameniona, najulikana kama Elijah Ruboneka. Mimi ni mkaaji wa hapa nchini Denmark, lakini nimezaliwa nchini Kongo ya kidemokrasia, mahali ambapo kuna matetesi ya vita kila siku.
Ndio. Asante sana mkurugenzi, na tunafurahi kukufahamu kwa kifupi.
Ya, lakini asante.
Na nchini Denmark mahali uliko unashughulika na vitu gani?
Yeah, hapa nchini Denmark nashughulika na vitu nyingi. Mimi ni mhubiri, lakini pia tumeanzisha kikundi cha vijana ambacho kinajulikana kama Kosibu au Kosing.
Wow. Ndio.
Kosibu ni neno ambalo linaunganisha maneno ya Kiingereza na Kidanish.
Ndio.
Yaani
Sasa Kosing ama Kosibu inamaanisha nini?
ndio najaribu kueleza kwamba Kosibu inamaanisha mambo mawili: Kingdom of Christ International Born Ung.
Ndio. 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 Wow.
Sasa hii ya kwanza ni Kiingereza kwamba ufalme wa Kristo kimataifa ni Kiingereza hiyo.
Ndio. Ndio.
Alafu hii ya mwisho Born o Ung inamaanisha vijana na watoto au watoto na vijana.
Yeah.
Sasa Kosing uliyouliza ni kwamba tumejaribu kuitafsiri kwa Kiingereza, lakini hatukutaka kuifanya ile wanaita kwa Kifaransa traduction littérale, yaani neno kwa neno, tukaita Kosing, yaani Kingdom of Christ International New Generation au kizazi kipya.
Ndio. Wow.
Manake kizazi kipya kwetu tunaona kama vijana na watoto ndio kizazi kipya au kizazi kijacho ya.
Ndio. Sasa shabaha ya Kosing na Kosibu ni nini? Ni nini na?
Okay. Yeah, katika mfumo huu wa siku zilizo za mwishoni hapa tulipo ni kwamba kama unavyofahamu ni kwamba kuna mfumo kwamba kuna Waafrika wengi tu ambao wanatoka bara la Afrika na wanajipata wakija mataifa mengine kama huku Ulaya ambako tuko.
Ndio. Ndio.
Na sasa kuwepo kwetu hapa Ulaya kuna mambo mawili kwamba kwanza lazima kama wananchi ambao tumetoka mataifa ya nje tuweze kujiintegre au kuweza kujitahidi kuingiana na ile society mpya ambayo tumeingia ndani, lakini pia kwamba tusije tukasahau pia tulikotoka.
Ndio.
Kwa hivyo basi hii kikundi inajihusisha sana na kuweza kuongea na vijana na watoto kama kizazi kipya ambacho tungetamani ya kwamba wasisahau walikotoka, waweze kutumia nafasi na mbinu walio nayo kuweza kuwasiliana na wenzao wa hizi nchi ambazo zimewapokea na pia kuweza kuendelea.
Ndio. Sasa mkurugenzi.
Namaliza kujibu swali ambalo umeniuliza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na wakiwa wamezoea hapa waweze pia wasisahau kule nyumbani. Maanake wengi wanakuja wakifika hizi nchi wanasahau kwamba kuna mahali ambako walitokea.
Unatokea.
Sasa sisi ni jukumu letu kama watu ambao
Hiyo ni kweli.
Tumekomaa kidogo kiumri kuweza kutowaachilia hawa vijana wetu, lakini kujaribu kuwa connect, waendelee kukuwa connected na asili yao kule nyumbani, lakini pia wawe na uhusiano mzuri na wale waliowapokea.
Sasa mkurugenzi, nilisikia kwa mafasirio yako mnataja sana wa vijana, sijui watoto. Sasa vijana wa namna gani ambao
Yeah.
mnahitajika sana zaidi?
Kijana ni kijana. Watu tofauti wana tafsiri, yani wanaeleza vijana kwa njia tofauti, lakini kwetu kidogo tunajihusisha na vijana wa umri kati ya mwaka 1 mpaka 30 kwenda chini, na haimaanishi ya kwamba wale ambao wako na umri ya juu ya pale hawawezi kuwa members, lakini wanaweza kuwa washauri, wanaweza saidia kwa njia moja au nyingine, lakini tuna target kabisa kile kizazi cha kwanza kati ya siku 1 mpaka miaka 30, wawe wa Afrika, wawe wa Danish, wawe watu kutoka hapa nchini Ulaya.
Okay. Kuwa pamoja. Haya. Sasa kama sikusikia mzuri mwanzoni ulikosema, sasa vijana, kwa nini Cossing inapendelea sana kutumika na vijana?
Aha. Unajua kizazi hiki, ulimwengu huu tulio ndani, sisi kila mmoja wetu ni mgeni, si ndio? Na sasa hivi nikikuuliza babu yako ako wapi, utaniambia hayuko. Wengine wetu kama mimi hata baba sina, kwa sababu alikuwepo jana, leo hayuko. Na hivyo wanadamu tunapita, tunazaliwa leo, tunaenda.
Yeah, ni kweli. Lakini hiyo ni kweli.
Sasa kama kuna maelezo au kama kuna idea au wazo fulani ambalo mtu ako nalo, cha muhimu zaidi ni kuweza kulibandikiza lilo wazo ndani ya kizazi kipya, ndani ambao kwetu ni vijana ambao ni rasilimali kubwa tunayoikusudia kwamba kando ya pesa, kando ya dhahabu ambazo zinatuletea matatizo kule nyumbani, tunadhania kwamba utajiri ulio mkubwa zaidi ni vijana. Hivyo basi tunataka kuchukua nafasi hiyo kwamba vijana wetu wasipotee, lakini wapate kujielewa kabisa.
Poteeni kweli. Na kitu kingine kenye nilikomala, wakati nilikomala kisi niliona wengi sana wa wazazi wao walikuwa na vitu, lakini walipoteza juu hawakujifuatilia sana, hawakufunzwa sana na wazazi wao. Hiyo neno naikubali sana mkurugenzi.
Kwa kweli unajua watu wengi watoto kila mara wananyamazishwa, wanakaa kama ni watu wa Waingereza wanasema to be seen and not to be heard. Yaani watu wa kuonekana tu lakini sio wa kusikika, kana kwamba hawana fikra zao au hawana mawazo ambayo ni ya kwao wenyewe.
Wakusikika.
Hivyo basi kwetu tunadhani ya kwamba kila mtu ameumbwa na Mungu kuanzia akiwa na umri mdogo, ana uwezo wa kufikiri yeye mwenyewe na ana uwezo wa kuweza kujifunza kwa wale ambao wametangulia.
Hiyo ni kweli.
Hivyo basi ni jukumu letu sisi ambao tumetangulia. Kwa mfano, nikupatie mfano kwanza. Wenzetu wa Afrika weusi ambao Waamerika weusi ambao wako kule Amerika ambao wanajulikana kama African American.
Ndio.
Wale wazazi waliopelekwa utumwani pale nchini Amerika, wakati walienda, kwa kweli waliuzishwa, waliuzwa kama mtu anavyouza ng'ombe au mbuzi.
Ndio.
Na wakati walifika pale, wale wazazi kwa sababu ya ile maisha magumu waliokuwa nayo na sheria ngumu ambazo zilikuwepo wakati ule, hawakuweza kuwashirikisha watoto wao kuhusu tamaduni zao, kuhusu majina zao, kuhusu lugha zao na vitu kama na zile.
Hiyo ni kweli.
Hivyo baada ya miaka kadhaa iliyopita sasa, wale jamaa wanajiona tu kina connect na Afrika ni ngozi yao peke yake.
Ngozi, ndio.
Lakini sasa hawajijui, hawajui lugha ya kwao, hawajui walitoka nchi gani, hawajui majina zao ni majina za wale ambao walikuwa matajiri wa kibeberu.
Ndio.
Kwa hivyo hatutaki turudie hilo kosa ambalo walifanya.
Ndio. Na mimi
Tungetamani kwamba tuwaeleze watoto wetu sasa hivi kinaga ubaga, manake wewe kesho utaoa hapa, utazaa watoto hapa na utakufa.
ndio. Of course.
Sasa ukiwa umekufa, kama hukueleza watoto wako kwamba wewe ulitoka kwa mfano nchini Kongo na uwaeleze Kelikiliatu katoka pale nchini Kongo, basi hao watoto watakaa hapo wakomae, kesho waanze kutukana hiyo Kongo, au kesho wachukuliwe, wapewe bunduki waende waue ndugu zao tena kule Kongo. Hivyo basi ni jukumu lako kuweza kuwaeleza pia.
Sasa ndio kwa huku kwetu mahali tuko hapa Denmark, mtoto akisoma anajifunza, anajua elimu ni nini. Sasa kwako wewe unaona haiwezi ikamsaidia maisha yake bila Bila mzazi kumfundisha sijui mambo ya culture, sijui nini, mkurugenzi. Mwaka dunia nyipya hii inafaa tunajifunza, unaelewa?
Si,
Tunajifunza nouveau generation.
ndugu yangu, mimi hata ile mnaita masomo kwa lugha ingine mnaita kichinjio. Kichinjio kwa nini? Huwa nazoea kusema wakati mishonari walikuja kule kwetu Afrika, walikuwa wanakuja na vitu vitatu. Walikuja na dini, walikuja na kanisa na walikuja na shule. Na hizi vitu zote tatu hawakuzileta kwa sababu walitaka kumsaidia mtu Mwafrika. Ile elimu waliwapa, ile hospitali waliwaletea, na hata dini waliloleta ilikuwa kwa niaba ya kuwakandamiza, kwa niaba ya kuwapumbaza, na hatimaye waje wakasahau kila kitu. Kule Afrika watu wanaposoma history kwa mfano au geography, wanasoma dunia mzima, wanasoma hata macapitals za huko ambako tuliko.
Ndio.
Lakini wewe umesoma hapa, niambie ukweli, umewahi kupata lesson inayokufunza juu ya Afrika, juu ya bara, tuseme juu kuna watoto hapa wanajua capital, wanajua kaza kama Kongo ni nchi, wanajua kama Kenya ni nchi. Kwa hivyo huwezi ukajua maana ya kwenu, kazi ya kwenu tusiachie watu wengine waifanye. Wapa utaelezwa maneno ya maendeleo ya nchi ambayo uko ndani, ambayo ni kitu kizuri, lakini ni jukumu lenu kama Wakongomani na Waafrika na Waghana kutoka mataifa yale yote ya Afrika, sijali ni wapi umetoka, ni jukumu lako wewe kumweleza na kumwadibisha mtoto wako kuhusu kwao. Kitu cha kingine nataka kuongeza kama hujamaliza ni kwamba ndugu zetu Wayahudi walitoka kwao mwaka wa 70, si ndio?
Ndio.
Karne ya kwanza. Walirudi hapa mwaka wa 1940 kama na nane pale baada ya vita ya pili. Lakini wakati ule walikuwa hawa watu hawakupoteza majina zao, lakini si kwa shule zao za kawaida ambao walijifunza hiyo, hawakupoteza lugha yao.
Ndio.
Hiyo lugha hawakufunza kule kwa shule, ilikuwa ni jukumu la kila mzazi na ile community yenyewe kwa miaka 2000 wachunge tamaduni yao, wachunge maandishi yao na wachunge culture ya kwao. Hiyo kazi nashukuru kwamba unauliza shule wataenda, na tuna encourage, tunawapatia changamoto vijana wote waende shule, mjifunze, mpate elimu. Hata kama mtaenda kule nyumbani kunahitaji mabadiliko, kunahitaji technology na mambo mengine, lakini mambo yanayohusu historia ya nyumbani, sisi ni jukumu letu kuwafunza watoto wetu wazingatie utamaduni.
Maki wazingatie culture, tamaduni.
Maanake mtu asiyejijua, ndugu yangu, wanasema hivi kizazi bila historia ni kama kizazi ambacho hakina siku za usoni.
Haya mkurugenzi, tunafurahi, yani tunashukuru kwa, yani tunaongea vingi, tunafurahi sana kusikia mambo ya culture. Unapenda, yani wewe unajisikia watoto wetu wa Kiafrika wazingatie shule na mambo ya utamaduni.
Kwa sababu ni muhimu mtu awe na identity yake.
Ndio, nakubalia hiyo. Na kingine nilipenda kujua kuna vikundi vingine ambavyo mnatumika navyo pamoja nchini Denmark.
Sisi hatuko kisanga katikati ya maji, yani hatukai kivyenyewe. Sisi tunafanya kazi na watu wengine, tunafanya kazi, tunakusudia kufanya kazi na serikali ya nchi ambayo tuko, maanake tunaheshimu na kuzingatia sheria za nchi ambayo inatupokea, na ndio maana kwa mwanzo hapa kama nilivyosema, tumekuwa na shughuli ya kujaribu kuhakikisha ya kwamba kila tunachokifanya kinafanywa chini ya sheria zilizopo nchini. Lakini pia kuna vikundi vingine vya kidini, vya kijamii ambavyo vina malengo kama ya kwetu ya kuboresha uhusiano mzuri kati ya majamii ambazo zinakuwa katika nchi kama hii ya Denmark ambako tuko. Hivyo tunashirikiana kwa njia moja au nyingine ili kuboresha maisha ya kijana. Maanake kijana huyu si lazima awe Mwafrika, lakini vijana wa ngozi zote, wa rangi zote, wa dini zote, wa kabila yote.
Yaani nyinyi hamchaguli yani.
Hatuchagui hasa yako tu ukuwe tu kijana basi.
Ah, kundi nzuri hiyo. Napendelea kesho nije na mimi ni.
Unakaribishwa, tuna mpango wa kusafiri ulimwengu mzima kwenda huku kuwatembelea vijana wengine, si tu nchini Denmark, Afrika, Amerika, maeneo mengine, ili tuwe na ule uhusiano.
Haya kabisa. Wow.
Waswahili husema umoja ni nguvu.
Ni ndogo.
Ni nguvu baba, sio ndugu.
Ndio.
Umoja ni nguvu, matengano ni udhaifu.
Ah, hiyo ni kweli. Sasa mkurugenzi, kuna uwezo gani ya kusema kwa COSIBU ipate Ya vijana pamoja mupate kutumika na vijana.
Ndio.
Uwezo gani COSIBU inayo? Sasa mkurugenzi, kuna vikundi vingapi ambavyo mnatumika navyo hapa Denmark?
Aha, kusema vikundi vingapi ni ngumu kidogo. Tuna kama nilivyosema mwanzoni kwamba hatukai kama kisanga ndani ya maji, yaani kisanga ambacho kinakaa chenyewe. Ni kwamba tunakaa tukifanya kazi pamoja na vikundi vingine ambavyo vina mzigo na maono ya kuhudumia vijana.
Ndio.
Hivyo basi tunatumika na serikali au serikali za mitaani ambapo tunaishi, lakini pia tunatumika na vikundi vingine kama vya makanisa. Kama hapo kuna kikundi kinaitwa PBU ambacho ni cha kanisa la Kipentekoste, lakini ambacho kina mradi pia ya kuweza kuhamasisha vijana na kuwasaidia kuweza kuwa na akili ya ubunifu.
PBU.
Na kwa vile wakiwa na chochote, mtu akiwa na wazo lolote ambalo anataka kulifanya, wanamsaidia. Kwa hivyo tunatumika na wao na vikundi vinginevyo tu ambavyo viko nchi Denmark na nje ya nchi.
Okay, sasa PBU niulize kidogo kuhusu PBU. PBU inawasaidia mu ngambo gani, mufaso gani nasema?
Kama nilivyosema mwanzoni ni kwamba wanajaribu kutumika na kuhakikisha ya kwamba vijana katika sehemu mbalimbali za nchi ya Denmark watakuwa na akili ya ubunifu na pia hawajiingizi katika shughuli za kijambazi au kitu kama na kile. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anakuwa na mawazo ya kuweza kuwasaidia vijana, kuwa keep busy wakati ule ambapo ana shughuli, hawako shuleni au hawako kazini, mtu ule ukifanya kazi na wao, kuna vile mnashirikiana, wanawapatia, saa ingine wanatuma walimu wao wakuja waongee na vijana, saa ingine pia wana support nyinyi kidogo mkiwa na mipango fulani fulani.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kitamaduni tuna kazi nyingi ambazo tunafanya pamoja na wao.
Asante mkurugenzi, na tunaendelea na maswali mengi sana yaani sio zaidi, tunabaki na ndogo tuchache, alafu tunaendelea na mipango mingine.
Asante.
Nilikuwa nataka kujua zaidi kuhusu COSIBU ina kwa nini inashirikisha sana vijana kwenye kazi yayo yani.
Yeah. Unajua vijana ndio kiini cha familia, ndio kiini cha taifa. Kama unajua babu yako hayuko sasa hivi, babu yangu hayuko, hata baba yangu hayuko, na mimi mwenyewe kesho nitakuwa sipo.
Ndio.
Lakini wale ambao wataendeleza ile fikra ambayo tuko nayo, iwe fikra nzuri, iwe fikra mbaya, bahati mbaya, ni kwamba ni wale watoto ambao tuko nao. Na nilivyosema mwanzoni ni kwamba kuna wenzetu ambao ni wa Amerika, wale wa Amerika weusi ambao waliuzwa kule nchini Amerika. Walipofika pale, wale wazazi wao kwa sababu ya hali ngumu waliokuwa nayo ya maisha, haikuwaruhusu kwamba waendelee kuongea na watoto wao kuhusu asili ya kwao, kuhusu lugha za kwao, kuhusu kujielewa wao wenyewe.
Za nyumbani.
Hivyo basi watoto walipoteza lugha ya kwao, walipigwa bakora ili wasahau hata majina za kwao. Na sasa hivi baada ya miaka karibuni 400, sasa ukienda utapata mtu mweusi kama wewe pale Amerika, lakini anachojua tu ni kwamba alitokaga Afrika, Afrika wapi hajui, nchi gani hajui, lugha yake hajui, majina wako nazo ni zile za mababu wa koloni wale ambao nani matajiri wao ambao walinunua wazazi wao.
Najua.
Kwa hiyo ni hataki kurudilia kosa hilo.
Lakini
Nafikiria kwamba vijana lazima tuweke utajiri na ufahamu tulio nayo, tuwasaidie vijana wetu kwamba wakiwa hapa huku nje ambako wako wawe faida, lakini pia wawe na fikra ya kwamba wanaweza kuwasaidia wenzao waliobakia kule nyumbani. Ni muhimu sana.
kwa hiyo unasema, kwa hiyo kisi unasema eti wengi wanakuja huko wanasahau majina zao, wanasahau utamaduni wao.
Wao wanadhania wakiongea lugha za wenyewe ndio ameerevuka, ndio amesirimuka wanavyosema Waswahili wengine.
Ndio. Ndio, hapo nakuunga mkono sana. Hapo nakuunga mkono. Nakumbuka hapa juzi niliweza ongea na kijana mmoja njiani, unajua kazi yangu mkurugenzi. Namuuliza sasa, jina lako nani? Majina alinitajia sijui za kizungu kizungu, nikasema
Wala hamna hata jina moja la nyumbani.
mama, nikasema huyu akirudi nyumbani huyo itakuwa ni kazi.
Sasa atasema kwao ni wapi?
Hao wazazi wake wakifa, bwana mpasha habari, wazazi wa yule mtoto akifa, ana majina tatu zote za kizungu.
Na hata
Sasa yeye watoto wake akiwazaa watakuwa na majina kama zile zile. Sasa yule mtoto anapotea, asili yake inapotea, na hatutaki kufanya kosa hilo.
Vyote ndio.
Hatuwezi kunyamaza, lazima tupige kelele.
Kwa hiyo inaeleweka na ni vigumu sana kwa vijana wetu wa sasa. Yaani wengi wengi sana nazungukaga nao, yani ndio ndaweza nikasema sio wengi zaidi, kuna watu
Na tunakupongeza kwa kazi nzuri uko naifanya ya kuelimisha wananchi wetu, na kila mtu ambaye kabisa ako na nia ya manake, ukijijua na ule mwingine ajijue na ule mwingine ajijue, tutakuwa watu ambao tuko tofauti, lakini katika ule utofauti wetu tutakuwa kitu kimoja, na kile kitu kimoja tutafanya mabadiliko kwenye tuko na maeneo mengine.
ndio kimoja, ndio hiyo ni ya muhimu sana, na kwa hiyo ndoto mnayo, nafikiri itasaidia vijana wetu, na hongereni sana.
Ni muhimu nikiongeza kidogo ni kwamba baba, ukiwa hapa hivi ni vizuri wakati utaondoka, maana utaondoka kesho.
Ndio
Yaani kizazi kitakachokuja ambacho sisi tunazungumzia vijana na watoto, kile kizazi kijue ulikuwaga hapa.
itakuwaje?
Lakini kama umekuwa hapa na kesho kizazi kijacho wasijue kwamba ulikuwaga hapa, maana hukufanya chochote, itakuwa ni kulaani.
Watakuwaje? Ndio, bila kuchelewa, nilikuwa napenda nijue kuhusu kwenye mnafikia, yani kwenye coaching yenu inafikia, yani tunapenda tujue mingi zaidi
Yeah. Asante, asante ndugu, tunafanya vitu nyingi, vitu nyingi tu, na kwa sasa hivi tumefungua baraza ambalo ni la vijana kukutana pamoja na wazee, na nafasi kama na ile vijana wetu watakuja.
kama
Wajua kiasili kule nyumbani hatujakuwa na tamaduni ya kuandika sana vitabu na vitu zingi.
ndio,
Kwa hivyo tulipitisha utamaduni wetu na ufahamu wetu na ujuzi wetu na elimu yetu kutoka kizazi kimoja mpaka kizazi kingine kwa kuzungumza. Sasa leo ninyi vijana mna vyombo vya kiteknolojia nyingi ambazo haziwezi kwa njia yoyote ile kureplace wazee.
lakini tunajaribu kuweka kinusu, ndio
Na ni vizuri zinatusaidia, kuna uzuri wake, kuna uzuri wake, lakini sasa kuna makosa wakati ambapo mnajikata kabisa na wale watu ambao wazee, manake wale wazee wako na utajiri bwana, na tumewatengenezea nafasi ambapo kwa mfano kuna wengine ambao mmetoka kwenye mlitoka mkiwa mshakuwa watu wazima kidogo, ulikuwa umesoma kule nyumbani, umesoma matematiki, umesoma history, umesoma geography, lakini kwa lugha tofauti na ile nchi ambayo imekupokea.
wazee. Haya haya haya, ndio na hapa
Sasa ukifika pale, wakati unaenda kwanza tena shule, unapata tatizo kuelewa kwanza lugha, inakufanya hata ushindwe kuelewa ile kosi ambayo ulikuwa unajifunza.
ndio ni vigumu sana,
Hivyo basi nafasi ile kwenye baraza tuna walimu waliobobea katika fani mbalimbali.
yani kuwapigia hadisi, yani mdomo.
Na sio tu kwa kupigia hadithi, hapana. Kuna walimu wa mathematics, kuna walimu wa physics, kuna walimu ambao wanaweza wakafunza subject mbalimbali, lakini kwa lugha ambayo unaielewa. Hivyo basi wanaweza kukusaidia, hapa wanaitwa lecture helper. Anaweza kukusaidia mathematics kwa lugha ambayo utaielewa wewe na lugha nyingine.
Naelewa ya
Lakini pia wale watoto wadogo ambao wanazaliwa hapa, tunawapata wengi wanaanza kuongea tu lugha za nje.
ndio
Kwa hivyo na wanasema lazima uwe vizuri katika kujua lugha ya nyumbani, lugha ya nchi ambayo imekupokea, lakini ni vizuri pia usisahau lugha ya nyumbani.
unaishi ya
Hivyo tuna walimu pale ambao wanaweza kufunza hata kama lugha ya Kiswahili tunachokizungumza sasa hivi.
ndio ndio
So ni jambo moja hilo. Jambo la pili ni kwamba nilivyosema, information ni power. Tuna watu kama na wewe sasa ambao tungetamani wajaribu kukusanya information na habari na kuwaelewesha ndugu wengine. Hivyo kwa njia ya uchezaji filamu, kwa njia ya kuigizaji. Hata wakati mwingine Ulaya huko tuna shughuli nyingi, unatoka kazini umechoka, stress nyingi.
ya,
Tuna vijana pia barubaru ambao
yani huko ni show yani. Sasa ningetamani nione wale.
wanaigiza na wanafanya comedy, yaani wanaongea, wanachekesha watu. Vitu viko jikoni nyingi tu mtaviona.
Okay.
Karibuni hapa, kama sijasahau, mwezi wa 5 tarehe 2, 3 na 4 pale ndio tutakuwa tunawaonyesha hao vijana wote. Najua utakuwa pale, sio?
Oh, natamani itakuwa tarehe 5 mwezi wa
Utakuwa pale ili kwamba tarehe 5, tarehe 2, 3, 4 ya mwezi wa 5 ndio tutakuwa tuna launch kabisa hizo vipindi zote, utaona ziko jikoni.
okay.
Tulia tulia mwanahabari.
Yani nafikiri tutakutana nao.
Asante.
Sasa kabla sijaelewa, maanake kuna vikundi tofauti tofauti mnavyo.
Ndio, Tuna vikundi vya wanamuziki, tuna vikundi vya wacheza filamu, tuna vikundi vya walimu, tuna vikundi vya kujifunza lugha, tuna vikundi mbalimbali na tuna kikundi ya ushauri pia ya kuwapatia vijana mwelekeo.
Yaani yeah, ndio.
Labda unakomaa unataka ujue ujifunze nini. Kuna watu kwa mfano hapa wanaojua kwamba ukiwa mgeni hapa lazima ujifunze kazi ya kupangusa wazee na ile ya kufyagia na kukoropa. Ndio inaonekana kama kazi iliyo rahisi. Lakini kuna watu ambao wanaweza wakaongea na wewe pale wakakupatia mwelekeo ya kuangalia kijana una nguvu fulani, manake hautarudia nyumbani kesho au uende mahali pengine useme nilijifunza kufyagia.
Hapana.
Hata wewe mwenyewe.
Hapana, hapana hata hiyo.
Ni kazi tunaiheshimu, lakini kwa kweli lazima vijana wetu pia wajivute katika nyanja mbalimbali, hata katika siasa, hata katika ujeshi, hata katika kazi mbalimbali.
Kunyumba nafikiri ndio.
Kwa hivyo wanapata watu ambao wataweza kuwashauria pia kuwapatia mwelekeo pale.
Kwa gisi nilikomala mimi nyumbani, ile kazi ya kufyagia sijui kupanguza wazee ilikuwa ni yani kazi ya dharau sana, haihitaji yeah.
Hauhitaji kwenda shuleni kusudi ujifunze hiyo.
Na bila kuchelewa, tunaona muda unasonga unaendelea.
Ndio.
Nilikuwa na swali ya nitaka nikuulize ni nini unatayarisha kuhusu watazamaji na wasikilizaji wetu, unataka kuwaambia nini?
Watazamaji wapenzi, wale wote ambao tuko nje ya bara letu la Afrika na wale ambao tuko ndani ya bara letu, sasa na vile wale marafiki wa Afrika pia, ni kwamba tunataka tuseme kwamba umoja ni nguvu na matengano ni udhaifu.
Ndio, ndio dhaifu.
Na msemo mwingine kwetu tunasema ni kwamba aliye nje ndiye anajua kwanza kama kumekucha.
Mwalimu wewe.
Kwa hivyo basi hawa vijana ambao tumetoka toka nje tumejifunza vitu nyingi, tumeona vitu nyingi.
Ndio,
Kwa hivyo isiwe nafasi yetu tu kupoteza muda wetu huku, lakini tupate kuelewa kwamba mataifa mengi yaliyoendelea yalisaidiwa na wananchi wao ambao walitoka nje, wakachukua ile ufahamu waliopata ule kule nje kwenda kuwasaidia nyumbani. Kwa hivyo tuungane, tusahau tofauti zetu za kidini, tusahau tofauti zetu za kikabila, tusahau tofauti za aina yoyote, maanake vinavyotuunganisha viko vikubwa kuliko vinavyotutenganisha.
ndio. Kifamilia, ndio,
Tuinvest ndani ya vijana wetu, tuinvest ndani ya watoto wetu, tuwaeleze, tuwapatie mwelekeo.
ndio.
Kile ambacho kimetushinda sisi kufanya, wao watakifanya. Yeah.
Ya, nashukuru sana.
Ninafikiri na mengi ya kuzungumza, lakini labda ikikupendeza tutapata nafasi siku ingine turudi tuzungumze na wakazi.
Nafasi ingine haya. Kwa hiyo tunafika mwisho wa kipindi hiki. Mkurugenzi, tunasema hongereni sana kwa kazi yenyewe, ni kazi inavutia sana mnaona, na ndapendelea sana hiyo siku ni kuwepo, yaani najua ndapata mengi zaidi.
Asante. Asante, asante. Unakaribishwa na tunataka unavyofanya vipindi zako kama na hizi, waambie watu tuko pale Nicobin, address tutakupatia, namba ya simu tutakupa, na mtu yeyote ambaye anataka kupata ufahamu wowote, maelekezo yoyote, anaweza kupiga simu, anaweza kutuona wakati wowote, milango iko wazi, bila kuchagua rangi, bila kuchagua kabila.
Haya, asante kabisa, asante kabisa. Wapenzi watazamaji, tunafika katika mwisho wa kipindi chetu. Tunashukuru na kuwasihi, sikilizeni, fikirieni ni nini tunachotumika kwa sasa. Tunasema asante, tutaendelea kuzidi. Ni mimi wenu Innocent Heritier Maneno. Ciao.